Yanga au Simba?
Mimi jamani, mimi ni Simba. Tokea nakuwa mimi Simba, Simba kwa sababu marehemu baba yangu mimi alikuwa Simba kindaki ndaki. Lakini sasa nimejikuta mimi Simba lakini nina uyanga. Mume wangu Yanga.
Wewe umefuata mapenzi ya mume.
We, mimi mume wangu ukitaka umkere humo ndani ujifanye wewe unaijua Simba, sijui una mambo ya Simba Simba. Mume wangu ananuna kweli kweli kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo ngasema kwa nini nimkere mimi habibi kwa ajili ya timu tu, na mimi ngajikuta Yanga, sina jezi ya Simba hata moja, mimi navaa jezi za Yanga na uwezi amini kuna muda akiwepo pale ndo mashabiki wanakimbilia mambo ya Simba Simba, mimi nimeka wakifunga Yanga na mimi namsupport bwana, shida gani? Tena aliniuliza, na maana wewe ningekuoa kwa Mkristo ningekuacha na Ukristo wako? Si ungebadili dini sasa hivi utaingia? Nikamwambia naingia mume wangu. Kwa mimi ya Simba mwenye uyanga.
Unafurahia kuishabikia Yanga kwa sababu ya matakwa ya mume?
Nikiwa na mume wangu naifurahia. Nikiwa peke yangu tena ndo naama unafiki wangu. Lakini nikiwa naifurahia vizuri kwa sababu napenda kumuona mume wangu ana furaha. Yeah.
Wewe mume ndio kasababisha kwamba uipende Yanga.
Mume wangu kasababisha niipende Yanga na nitaipenda kwa kweli kwa sababu nampenda mume wangu na napenda vitu anavyovipenda. Yeah.
Na katika siku hizi ambazo kulikuwa na Simba Day na kuna siku ya wananchi. Simba Day ilikuwa Jumamosi, wapi ulifurahi zaidi?
Siku ya Simba Day mimi nilikuwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo huko nilitimbulika na usimba wangu. Siku ya Yanga nikasema aka mume wangu lazima leo atoke kwenye TV kwa sababu yeye hapendagi vurugu vurugu za kwenda sana taifa. Kwa hiyo mapema nilikuwa nishaandaa chakula changu, tumekaa pale chumbani na mume wangu tunashangilia Yanga Day. Kwa hiyo kote kote mimi niliburudika.
Ni matukio gani ambayo yalikuvutia kwenye matamasha hayo yote mawili ambayo wewe binafsi unasema moyo wako ulikuwa mweupe?
Bwana, nikiacha unafiki bwana, Simba walibaruza. Mume wangu samahani, nimesema tu wamebaruza kwa sababu niliiona. Lakini Simba wamebaruza. Kwa Yanga nao walifanya vizuri, nimependa show yao, zilikuwa zile nyimbo za enzi hizo zilitawala sana, nilizipenda kuwaona pale akina Chidi Benz, akina Mwasiti, sio akina nani, pia nilipenda. Lakini kwenye kubaruza, we Simba walibaruza.
Ni msemaji wa timu gani, wa Yanga au wa Simba, ambaye aliingia na akakuvutia kati anakwenda kuwa introduce, kuwatangaza wachezaji?
Yule bwana aloingia na yale masimba. Wewe bwana unataka mimi tena ndoa nyumbani nikirudi huko mambo yawe mengi. Aliyobaruza bwana si anaonekana. Wewe hata ukiwauliza watu wanajua. Aliyebaruza pale anajulikana. Mimi sitaki mambo mengi jamani, ndoa yangu bado changa. Ndo kwanza nina watoto watano mimi.
Ahmed Ally au Ally Kamwe? Yoyo.
Ulomtaja mwanzo ndo huyo huyo alobaruza.
Nani? Ahmed Ally au Ally Kamwe?
Jamani, Ahmed Ally alibaruza na Ally Kamwe alibaruza. Mimi ngoja nimalize.
Wote walibaruza.
Wote walibaruza. Wewe shida yako unataka mimi tena huko nyumbani nisiachiwe la kula, nishakuona.